Katika kipindi chetu hiki au darsa yetu hii ya uchambuzi katika elimu ya mirathi, tutatumia kitabu kinachoitwa Taisiru Ilmi al-Faraidh, kitabu ambacho kimetungwa na Dr. Fahd Ibn Abdul Aziz Ad-Dawood. Kwa nini tumechagua kitabu hiki? Tumechagua kitabu hiki kutokana na uzuri wa mpangilio wake na wepesi wake, na ni kitabu ambacho na washauri walimu wanaofundisha wakitumie sana kuwafundisha hasa wanafunzi wanaoanza, na vile vile wanafunzi wakikimbilie kitabu hiki kwa sababu ni katika vitabu vizuri na ambavyo vitamfanya anayejifundisha mirathi aelewe kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Kitabu hiki Taisiru Ilmi al-Faraidh tutakisoma kurasa baada ya kurasa, mstari baada ya mstari insha Allah, na tutatoa ufafanuzi kwa yale ambayo yameandikwa ndani yake kuhusu elimu ya mirathi ili tuweze kuelewa. Na moja kwa moja tukifungua kitabu chetu hiki katika ukurasa wa 5, ambapo ndipo shekhe alipoanza mukaddima, na kitabu chake amekiita Taisiru Ilmi al-Faraidh kwa maana ya uwepesisho wa elimu ya mafungu, yani elimu ya mirathi. Anakusudia kusema kwamba ametengeneza mkusanyiko huu, mukhtasari huu kutoka kwenye vitabu tofauti tofauti, akilenga kuwepesisha mtu kuifahamu elimu ya mirathi. Sasa kwenye mukaddima, ambapo leo insha Allahu taala, kwa vile ndo kwanza tunaanza kipindi chetu, tutaangalia mukaddima tu wa kitabu chetu hiki. Tutaangalia insha Allah nini shekhe anasema, nini shekhe anatufundisha, ili tuweze kujua anachokusudia kwenda kutufahamisha katika kitabu chake. Narejea tena kusisitiza kwamba elimu ya mirathi ni katika elimu muhimu mno na elimu ambazo inatakiwa jamii wafahamu. Yani ndani ya jamii, hata kama hawatofahamu wote, lakini wawepo watu katika kila mji, katika kila jamii wawepo watu wanaofahamu elimu ya mirathi, na watu wasijigawie vile ambavyo wanataka wao wenyewe, kwa sababu mtu kujigawia anavyotaka mwenyewe mali ya urithi, manake atakuja kuingia katika kuchukua haki ambayo haimpasi achukue, haimstahiki, na kwa hivyo atakuwa amechukua haramu. Kwa hivyo ni lazima katika kugawa mirathi watu wafuate ule ugawaji ambao umefundishwa na sheria ya Kiislamu, ugawaji ambao unazingatia haki, uadilifu, huruma na usawa, unazingatia kila kitu. Na hata sheria ambazo zinatungwa katika kugawa mirathi ni sheria mbovu. Sheria zinazotungwa na watu hivi sasa ni sheria mbovu mno na hazizingatii usawa na uadilifu, hazizingatii na hazina uadilifu. Ingawa wanadamu kwa upeo wao mdogo wa ufahamu huona kwamba ndo wanatafuta haki sawa kwa watu, lakini wanajikuta wanaingia katika dhulma na wanaingia katika kuwakandamiza wengine na kuwapa zaidi wengine au kuwafadhilisha wengine. Kwa hiyo Uislamu umeweka sheria zake zote katika usawa na uadilifu, na kwamba kila ambaye atafuata sheria ya Kiislamu basi atajikuta anawepesisha mfumo wake wa maisha, yani mfumo wake wa maisha unakuwa ni rahisi na unakuwa mzuri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, usiache kufuatilia kipindi chetu hiki au darsa yetu hii ya uchambuzi katika elimu ya mirathi. Na leo insha Allahu taala tutaanza mukaddima wa kitabu chetu hiki Taisiru Ilmi al-Faraidh. Ni vyema na wewe ukakitafuta kitabu hiki, na usipoweza hilo basi angalau kutafuta sehemu ya kunoti kile ambacho tutakuwa tukikizungumza, uandike zile nukta za msingi na kidogo kidogo uweze kujifunza katika elimu hii ya mirathi. Shekhe Fahd ameanza katika kitabu chake mwanzo kabisa mukaddima, utangulizi, anasema Allah mlipe kheri, alhamdulillah, Ameanza kwa himdi kama ilivyo kawaida ya vitabu vyote, lakini kila jambo ambalo mtu anatakiwa kulianza aanze kwa bismillahi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo atakuwa amelianza jambo lake au maneno yake kwa ukamilifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sifa njema ni zake Allah, zinamstahiki Allah. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala rasulillah, ziwe juu ya mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wa man ihtada bihudahu, na yule aliyeongozeka kwa mwongozo wake, yani aliyefata mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo, yani siku ya Kiyama. Hiyo ni himdi ambayo shekhe ameanza. Thumma amma ba'd, kisha ama baada ya hayo, baada ya utangulizi huo, baada ya himdi hiyo, anasema Sheikh Fahdi fa inna ilma alfaraidhi min ashrafi alulumi wa ajalliha. Fa inna ilma alfaraidhi, hakika elimu ya mafungu, yani elimu ya mirathi, ndio ilmu alfaraidhi, yani elimu ya mafungu yaliyokadiriwa. Min ashrafi alulumi, ni katika elimu bora kabisa, wa ajalliha, na tukufu yao. Elimu ya mirathi ni katika elimu bora. Hili halina pingamizi, kwa sababu kujulikana elimu ya mirathi ndo sehemu ya kumpa kila mtu haki yake, na kuto kujulikana elimu ya mirathi watu wakajigawia tu wanavyotaka wao wenyewe, ndiyo sehemu ya au njia ya kuendea dhulma. Kwa hiyo elimu ya mafungu hii, elimu ya mirathi ndo katika elimu bora kabisa. Wayakfi, na inatosha kuonyesha ubora huo, anna Allah Ta'ala, kwamba Allah mtukufu mwenyewe, tawalla taqdira alfaraidhi binafsihi, amesimamia Allah makadirio ya mafungu, amesimamia makadirio ya mafungu, yani vile viwango vya mafungu, binafsihi, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja mafungu kwamba huyu arithi hiki, huyu arithi hiki, huyu arithi hiki. Kwa hiyo akagawa mwenyewe moja kwa moja. Walam yufawidha ila malakin muqarrabin, na jambo hili la kugawa mafungu ya mirathi Allah hajaliegemeza, walam yufawidha, na hajalikabidhi jambo hili ila malakin muqarrabin, kwa malaika aliyekurubishwa kwake, yani malaika aliye karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au nabiyin mursal, au mtume aliyetumwa, au nabii aliyetumwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajalikabidhi jambo hili kwa malaika wala kwa nabii aliyetumwa, bali mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kalisimamia akalielekeza mwenyewe moja kwa moja, kuonyesha uzito wa elimu hii ya mirathi. Fabayyana ta'ala ashab alfurudhi fi kitabihi, akabainisha Allah mtukufu watu wanaorithi mafungu, watu wa mafungu, fi kitabihi, katika kitabu chake Qur'an. Kama hatha nabiyu, kama alivyohimiza Nabii sallallahu alayhi wasallam ala taallumi alfaraidhi, kama alivyohimiza Nabii juu ya kujifunza elimu hii ya mafungu, elimu ya mirathi, wa taalimiha, na kuifundisha, fi ahaditha kathiratin, katika hadithi nyingi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kalisimamia jambo hili, akagawa mwenyewe mirathi katika Qur'an, lakini kuonyesha ule umuhimu, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa elimu ya mirathi alivyohimiza sana sana watu kujifunza elimu ya mirathi na kuifundisha, na amelihimiza hili Mtume katika hadithi mbalimbali. Sasa shekhe anasema hapa, waqad manna Allahu alayya, na hakika Allah amenineemesha, bitadrisi muqarrari faraidhi, kufundisha mtaala wa elimu hii ya mirathi, fi kulliyati shari'ati birriyadh, katika chuo cha sheria hapo Riyadh. Riyadh mji mkuu wa Saudi Arabia. Yeye huyu ni mwalimu, amefundisha elimu hii ya mirathi katika chuo cha sheria hapo Riyadh. Anasema Allah amenineemesha kufundisha mtaala wa elimu hii ya mirathi, liiddati fusulin dirasiya, kwa mihula kadhaa ya masomo nimefundisha. Na nilipofundisha, anasema Sheikh Fahd, walamastu hajata tullabi, na nilihisi uhitaji wa wanafunzi, ila kitabin, uhitaji wa wanafunzi wa kitabu, munasibin, kinachofaa, yajmau masaila hadha alilmi, kinachokusanya masala ya elimu hii, elimu ya mirathi, wayuwadhihuha, na kitabu ambacho kinacho yaweka wazi, kinachoyafafanua, kinachoyaweka wazi masala ya mirathi, ya elimu hii ya mirathi, bil amthilati watatbiqati, bil amthilati, kwa mifano, watatbiqati, na matumizi ya kile kilichofundishwa. Kwa hiyo anatueleza hapa shekhe anasema sababu ya kutunga mimi kitabu hiki Taisiru Ilmi al-Faraidh, Sheikh Fahd Ibn Abdul Aziz Ad-Daud anasema sababu ya kutunga kitabu hiki cha ilmu Taisiru Ilmi al-Faraidh ni kwamba wakati nafundisha katika kuliati sharia, basi niligundua nikahisi kwamba wanafunzi wana uhitaji wa kupata kitabu ambacho kinafaa katika ilmu ya mirathi na kitakuwa kinaweka wazi vizuri haya masala, kwa sababu watu wengi hulalamika kwamba elimu ya mirathi ni ngumu, lakini kiukweli mirathi sio ngumu, bali tu kuna vitu mtu anatakiwa avidhibiti, avihifadhi na avizingatie vizuri. Lakini kuwa ni ngumu itamchukua mtu muda mrefu kufahamu, hiyo sio kweli. Na dhana hiyo wanatakiwa wanafunzi waitoe katika fikra zao. Sasa shekhe anasema mimi nikaona kuna haja ya kutafuta kitabu, kutengeneza kitabu ambacho kitawasaidia wanafunzi na kitawasaidia walimu pia kuyaeleza mambo haya ya mirathi au elimu hii ya mirathi kwa wepesi na kuifundisha. Anasema walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, azamtu baada alistishara, nikaazimia baada ya kuomba ushauri watu, walistikhara, na kutaka kheri kwa Allah, nikamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala anipe taufiki na anionyeshe njia ya kulikamilisha jambo hili. Ala i'dadi kitabin, nikaazimia baada ya kuomba ushauri kwa watu na kuomba kheri, kutaka kheri kwa Allah, ala i'dadi kitabin, juu ya kuandaa, nikaazimia kuandaa kitabu munasibin, kinachofaa, yajma'u masaila ilmi alfaraidh, kinachokusanya masala ya elimu ya mafungu, elimu ya mirathi. Wasamaituhu, na nikakiita hicho kitabu Taisiru ilmi alfaraidh, uwepesisho wa elimu ya mafungu, yani elimu ya mirathi. Anasema shekhe, waqad harastu fihi ala shumulihi limufradati muqarrari alfaraidhi ma'a tawdihiha bil amthilati wat tatbiqat. Waqad harastu fihi, anasema na nilihakikisha, nilipupia ndani yake na nilihakikisha ndani yake hiki kitabu ambacho nitakikusanya, ala shumulihi, kikusanye au kibebe, limufradati, misamiati, muqarrari alfaraidh, misamiati ya mtaala wa elimu ya mirathi, ma'a tawdhihiha, pamoja na kuibainisha, kuiweka wazi hiyo misamiati, bil amthilati, kwa mifano, wa tatbiqati, na matumizi. Anasema nimejitahidi sana kwenye kitabu changu hiki kuweka misamiati ambayo inaendana na fani hii, kwa sababu utakuta katika kila fani kuna baadhi ya maneno, ile misamiati ambayo inatumiwa zaidi katika fani ile. Kwa hiyo anasema na mimi nikataka kutumia, nikaweka katika kitabu changu hiki, nikaazimia kuweka katika kitabu changu hiki misamiati ambayo inahusu elimu ya mirathi faraidh, pamoja na kuibainisha maana yake na kuweka mifano, kuweka tatbiqat, ili mwanafunzi anayejifundisha aweze kuelewa vizuri zaidi. Anasema shekhe akiendelea kutueleza utangulizi na malengo yake ya kutunga kitabu hiki, anasema wakana manhaji fil kitabi ma yati, na ikawa manhaji yangu, mapito yangu katika kitabu ni kama ifuatavyo. Yani katika kitabu changu nimeweka mfumo ufuatao au mtindo ufuatao.
Nimekitengeneza kitabu changu katika mfumo ufuatao. Kwanza, ndani ya kitabu utakuta adhkuru ahamma almaraji fi bidayati kulli mas'ala, nataja reference muhimu zaidi, marejeo muhimu katika mwanzo wa kila masala. Mwanzo wa kila masala basi ninataja marejeo muhimu kwamba karejee marejeo haya, kwa maana vitabu mbalimbali. Karejee huku utakuta jambo hili maana yake ni hivi, karejee kitabu fulani utakuta jambo hili hukumu yake ni hii, karejee katika kitabu fulani. Katika mwanzo wa kila masala nimeweka marejeo muhimu. Hilo utalikuta katika kitabu hiki Taisiru Ilmi al-Faraidh. Lakini jambo la pili anasema shekhe, utakuta katika kitabu changu al-iqtisaru ala al-madhahib al-fiqhiyya, kujikita katika madhhabi ya kifiqhi al-mu'tabara, yanayozingatiwa, yale ambayo yanafahamika, ma al-iqtisari fi at-tawthiq, sambamba na kufupisha katika kumbukumbu za maelezo ya kumbukumbu. Ma al-iqtisari fi tawthiq, pamoja na kufupisha maelezo ya kumbukumbu. Lakini jambo la tatu anasema ukhariju al-ahaditha. Katika kitabu changu hiki ninatoa hadithi bidhikri raqmi alhadithi, kwa kutaja nambari ya hadithi, ma bayani darajatihi, sambamba na kubainisha daraja lake, daraja yake hiyo hadithi, inkana kharija sahihaini, ikiwa hiyo hadithi nimeitoa kutoka nje ya sahihi mbili, yani sahihu al-Bukhari na sahihu Muslim. Basi ikiwa nimeitoa nje ya sahihu al-Bukhari au sahihu Muslim, basi nabainisha daraja ya hadithi hiyo. Lakini jambo la nne ambalo utalikuta katika kitabu changu hiki, anqulu kalama Ibn Qudama, anqulu kalama Ibn Qudama fi masail alkitab, na nukuu maneno ya Ibn Qudama katika masala ya kitabu. Huyo ni mwanachuoni mkubwa, anasema na nukuu maneno yake litawidi talibi, ili kumzoesha mwanafunzi ala lughati alfuqahai, kumzoesha mwanafunzi lugha za mafaqihi, wanachuoni wa fiqhi, ili kumzoesha ile lugha ya wanachuoni wa fiqhi, lugha ambayo inatumiwa na wanachuoni wa fiqhi, lugha ya kifiqhi. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo utalipata katika kitabu changu hiki, anasema adhkuru majmu'atan min at-tatbiqati fi nihayati kulli babin, nataja mkusanyiko wa matumizi ya kile kilichofundishwa, kwa maana namna mwanafunzi anavyoweza kufanya mazoezi ya kile kilichofundishwa katika mwisho wa kila mlango. Mwisho kabisa anamalizia utangulizi wake shekhe, anasema wa as'alullaha ta'ala, na namuomba Allah mtukufu, an yarzuqani al-ikhlasa was-sawaba, aniruzuku kutakasania, nifanye niwe nimefanya kazi hii kwa ajili ya kutaka radhi zake tu, wasawaba, na aniruzuku kupatia, niandike humu kilichokuwa sawa, wa an yanfaa bihadha alkitab, na anufaishe Allah kwa kitabu hiki, watu wapate kunufaika, waneemeke, waijue elimu hii na waweze kuifanyia kazi. Wa sallallahu wasallam, na rehma za Allah na amani ala nabina Muhammad, ziwe juu ya nabii wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'in, wote. Naam, huu ulikuwa ndo utangulizi wa kitabu chetu hiki Taisiru Ilmi al-Faraidh, kitabu ambacho insha Allahu taala tutakuwa tukiendelea kukisoma mpaka pale tutakapokimaliza. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kufundishana elimu au fani ya mirathi taratibu taratibu. Kwa hiyo kwa kadri alivyotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutayaeleza yale ambayo tunayafahamu, na inakulazimu ndugu yangu popote ulipo kufuatilia na kubaki katika chaneli yako na kuzingatia na kuyanukuu yale ambayo tunayaelekeza. Leo kwa mukhtasar ni kwamba tulikuwa tunatoa tu ule mwelekeo wa nini ambacho tunakusudia kujifunza, na tumenukuu mukaddima wa kitabu hiki Taisiru Ilmi al-Faraidh kilichotungwa na Dr. Fahd Ibn Abdul Aziz Ad-Daud, na mambo mengi kuhusu mirathi inshallah tutaanza kuyaelezea katika kipindi kijacho. Elimu ya mirathi ikoje, asili yake na hikma yake na mambo mbalimbali, mpaka tutaingia katika sasa Kugawa, kuonyesha mafungu na nani anastahiki nini katika kurithi. Wasia wangu kwa kumalizia ni kuwa watu wapupie katika kujifunza dini yao, hasa masala muhimu ya miamala ambayo wanaifanya kila siku na ibada zao na akida yao, ili waweze kufuata ya mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile inavyotakiwa. Tunamwomba Allah tuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na kuyafuata kikamilifu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.